La Afya Ulimwenguni, Dr. Tigest, mwakilishi mkazi wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF, dada yangu Shanin, viongozi na maafisa wa serikali mlioko hapa, uongozi wa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, wadau wote wa maendeleo mlioko hapa, msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, haya nimeongezea nani, wanahabari wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kweli iendelee. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na afya njema iliyotuwezesha kufika hapa kushiriki katika tukio hili muhimu kwa taifa letu hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nimeanza hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wengi wetu pengine hawakuweza kuwa hapa au hawawezi hata kutufuatilia, wako mahospitalini. Mimi mwenyewe binafsi nitoe ushuhuda kwamba nimesimama hapa, lakini familia yangu imekuwa waathirika. Kwa hiyo ndio maana nasema shehena hii imefika kwa wakati. Ndugu viongozi wenzangu, wanahabari na ndugu wananchi, nimeambiwa nitoe salamu fupi tu kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, na kama alivyosema Dr. Subi, sisi tumekuwa ni kiungo kati ya juhudi za taifa letu na kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kuhakikisha kwamba Tanzania kupitia wadau kwamba tuiwezeshe na sisi nchi yetu kuweza kupata mgao kupitia COVAX wa chanjo. Kwa hiyo tukio la leo kwa kweli la kupokea hii chanjo ni la muhimu sana, ambayo inaonyesha juhudi zetu, lakini zaidi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoiongoza nchi yetu katika kipindi kigumu cha Uviko 19. Mheshimiwa Rais ameonyesha uongozi imara, na hata tukio hili la kupokea chanjo hizi ni ushahidi tosha kwamba serikali ya awamu ya sita ya anayoiongoza imedhamiria kuungana na mataifa mengine kupambana na hili janga la Uviko 19. Na kama mnakumbuka, mara nyingi amesema Tanzania haiwezi kuishi kama kisiwa, na kwamba kwa kupitia ubia huu tuweze kupambana na hili janga kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, wafanyakazi wenzangu, viongozi wenzangu, kumbushe pia kwamba tangu serikali ya awamu ya sita ilipojiunga na mpango wa COVAX ambao una lengo la kuhakikisha nchi zote duniani na hasa zenye kipato cha chini zinapata chanjo ya kupambana na Uviko 19, wizara yangu kwa kushirikiana na wizara nyingine hususan Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, tumefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha nchi yetu inapata chanjo. Hivyo naomba kuchukua fursa hii kuyashukuru mashirika ya Gavi, WHO, CEPI na UNICEF kwa kusaidia kupatikana kwa chanjo dhidi ya Uviko 19, ambapo leo hii tumezipokea ikiwa ni awamu ya kwanza kati ya kadhaa zitakazoendelea kuwasili. Lakini kwa namna ya pekee naomba kupitia Mheshimiwa Balozi Dr. Donald Wright, na hii dokta sio dokta ya filosofia, huyu ni daktari wa binadamu. Tunaishukuru serikali na watu wa Marekani kwa mchango mkubwa wa kutoa chanjo, kutoa dozi ambazo ni zaidi ya milioni 1 ambazo tumezipokea leo aina ya Johnson and Johnson, ambao wameutoa mchango huu kwa Tanzania Chini ya mpango wa COVAX. Kwa hakika, kwa mara nyingine Marekani imeonyesha kuwa ni rafiki wa kweli kwa Tanzania. Naomba tuwapigie makofi na tushukuru sana. Ndugu wanahabari, viongozi wenzangu, mabibi na bwana, nimepewa muda mfupi. Najua hapa Dr. Subi atataka kunitoa, lakini naomba nimalizie kwa kusema nimepewa muda huu wa kutoa salamu za wizara yangu kwa tukio hili. Hivyo kabla sijaitisha hii salamu, ninaomba kupitia kwenu waandishi wa habari kuelezea na kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba wizara yangu itaendelea kushirikiana na wabia na mataifa mengine kuhakikisha tunapata chanjo ya Uviko 19 kwa ajili ya Watanzania wote. Narudia tena, hakuna nchi ambayo inaweza kuishi kama kisiwa, hasa katika kupambana na janga hili. Nirudie maneno ya dada yangu Shanini aliyesema partnership is the way to go. Na ndio maana mnatuona tuko hapa. Lakini pia tuzingatie kauli mbiu ambayo inaonekana kwenye mabango haya kwamba kama walivyotuhamasisha wenzetu wa WHO, UNICEF kwamba jikinge, wakinge wengine. Corona inazuilika tukifuata yale yote ambayo wataalamu wetu afya wamekuwa wanasisitiza, protokali. Maana sisi wa diplomasia huwa tuna protokali, protokali za kujipanga, protokali za kuongea, lakini sasa tumepata protokali za afya, tuzizingatie. Kama nilivyosema, mimi natoa ushuhuda, familia yangu imeathirika. Kwa hiyo ndio nasema kwamba tukubali kwamba tuna janga hili, lakini kwa pamoja tutaweza kupambana nalo. Na Tanzania imekuwa, sijui kama hili mnalisema waandishi wa habari, Tanzania imekuwa mstari wa mbele miaka yote katika chanjo. Manake dunia yote inatujua Tanzania kwamba tumekuwa tunaonyesha mfano katika immunization, vaccination. Kwa hiyo ndio wakati wa kuonyesha kwamba Tanzania daima tuko mstari wa mbele. Naomba mtusaidie kuweza kuhamasisha wananchi wote kwamba sisi tusingekuwa hapa, kama mimi hapa Liberata, kama ingekuwa sio chanjo nilizopata utotoni. Kwa hiyo sio kwamba chanjo hii ni tofauti na chanjo ambazo zimetukuza mpaka leo. Kwa hiyo mimi hiyo ndio kauli yangu, ndio rai yangu kwamba tafadhali wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tusichezee hili gonjwa. Na chanjo iliyopo inayokuja ndio njia mojawapo ya kuweza kutujengea hiyo wanaita immunities. Tafadhali wote twende pamoja, hasa kuhamasisha wananchi wetu kwamba inawezekana tukapambana na hii na tukaondokana pengine na hili janga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.